Juma hili katika Maisha na Afya, wakati ambapo dunia inahangaika kupata suluhisho la COVID-19, afya za watu zimeanza kuathiriwa na ukosefu wa chakula katika maeneo mbalimbali duniani. Tutaelekea nchini Tanzania ambako tutaangalia Watanzania wanafanya nini kujikinga na COVID-19. Na vile vile tutaelekea nchini Kenya ili kuangalia matatizo ya afya ya akili. Ni matumaini yangu upo salama hapo unapotuangalia hivi sasa. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha katika Maisha na Afya. Hivi leo basi tuanzie na suala la ukosefu wa usalama wa chakula. Wakati ambapo dunia inataabika na janga la COVID-19, WFP inaeleza kwamba watu bilioni 265 wana uwezekano wa kupata ukosefu wa usalama wa chakula mara mbili ya idadi iliyokuwepo awali, na wengi watakaotaabika ni kutoka kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. Watu wanajiuliza nini cha kufanya iwapo utakosa chakula? Je, utakuwa na afya njema? Abdushakur Aboud yupo tayari kutusomea ripoti hii.
Afya ya watu duniani itakabiliwa na matatizo makubwa pale idadi ya watu wenye ukosefu wa chakula itaongezeka kufikia milioni 265 mwaka huu wa 2020. Athari kutokana na kupotea kwa mapato ya utalii, kupunguka kwa fedha zinazopelekwa nyumbani na watu wanaoishi ughaibuni, kuzuilia usafiri pamoja na hatua za kupambana na janga la virusi vya korona zinatarajiwa kusababisha pia karibu watu milioni 130 kuwa katika hali sugu ya njaa mwaka huu. Hiyo itakuwa ni ongezeko la watu zaidi ya wale milioni 135 ambao tayari wapo katika hali mbaya ya ukosefu wa chakula. Nchi 10 zinaelezwa kuwa na hali mbaya sana ya ukosefu wa chakula mwaka jana, nazo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, Sudan Kusini, Ethiopia, Yemen, Nigeria, Haiti, Afghanistan, Syria na Venezuela. Kwa ujumla, nchi hizi 10 zina watu karibu milioni 88 wanaoishi katika hali ya njaa. Sudan Kusini ilikuwa na asilimia 61 wakazi wake wamekusanyika katika jimbo moja lenye upungufu wa chakula mwaka jana wa 2019.
Nowhere else in the world has the level of food insecurity as South Sudan. Last year, we had to feed 5 million people due to fighting and flooding.
Hakuna sehemu nyingine yote duniani na kiwango cha ukosefu wa usalama wa chakula kama Sudan Kusini.
Already in 2020, locust invasions, and now there is the COVID-19 pandemic, which we predict will almost double the people in acute hunger by the end of 2020 across the world.
Mwaka jana ilitubidi kuwalisha watu milioni 5 kutokana na mapigano ya ndani ya nchi pamoja na mafuriko. Tayari mwaka huu wa 2020 tumekuwa na tatizo la nzige kuvamia mazao, na hivi sasa kuna janga hili la COVID-19 ambalo tunabashiri litaongeza idadi ya mara mbili ya watu wanaotaabika na njaa ifikapo mwishoni mwa mwaka huu kote duniani.
The only way we can halt this trend is if generous funding for humanitarian crises like the one here in South Sudan continues.
Mwezi Disemba mwaka uliopita, Umoja wa Mataifa umesema utahitaji dola milioni 270 kwa ajili ya msaada wa dharura ili kuwapatia chakula wakazi wa Sudan Kusini waliokumbwa na njaa katika nusu ya kwanza ya mwaka huu 2020 ili kuepuka baa kubwa zaidi la njaa nchini humo. Taifa hilo changa duniani limekumbwa na ukame katika miezi ya karibuni pamoja na mafuriko ambayo yameharibu mazao na mifugo na kuacha mamilioni ya watu bila chakula. WFP inaeleza kwamba ni muhimu miradi ya misaada ya chakula iendelezwe, ikiwa ni moja kati ya miradi yake yenyewe ambayo inatoa msaada kwa takriban watu milioni 1 wasiojiweza duniani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya dunia juu ya mzozo wa chakula, watu wengi waliotaabika kutokana na ukosefu wa chakula mwaka 2019 walikuwa ni watu milioni 77 katika nchi zilizoathiriwa na migogoro, na mabadiliko ya hewa iliathiri watu milioni 34, na matatizo ya kiuchumi yamewaathiri watu milioni 24. Nchini Somalia, msaada wa dharura unaotolewa na WFP ni muhimu ili kuokoa maisha ya watu wengi. Baadhi ya wakazi mjini Mogadishu basi hivi sasa wanapokea kadi za biashara za kielektronic na app za kutoa mafunzo kama sehemu ya hatua za watu kutokaribiana katika kujikinga na COVID-19. Hani Mohamed Abdulkadir ana umri wa miaka 21 na tayari ana watoto watatu ambao inabidi awalishe.
Raashinka aan dukaamada ebel aan ka qaadan jirna waxay noogu bedeshay anagoo gurigeena joogo gaari inay noo soo saarto delivery ah.
Chakula ambacho tumezoea kupata kutoka madukani hivi sasa kinaletwa majumbani mwetu kwa gari.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Hatua hii inabadilisha vitu vingi katika maisha yangu kutokana na tahadhari zinazochukuliwa kwa ajili ya virusi vya corona.
Nolosheeda waxyaalo badan ay ka bedeshay sidii loogu hortegi lahaa, maxaa la corona virus.
Shirika la Chakula Duniani WFP linasema tayari limeshapanua operesheni zake kwa ajili ya kukabiliana na matatizo ya siku za mbeleni.
Ripoti ya mwaka huu inayoangalia hali ya lishe duniani inasema kwamba COVID-19 imerudisha nyuma juhudi za kukabiliana na utapiamlo katika bara la Afrika. Hebu tumsikilize na kumtazama mmoja wa wataalam ambaye amehusika katika utafiti huu, yupo nchini Afrika Kusini katika mji wa Cape Town. Jen anaelezea hivi.
And one of the immediate things we're seeing is just how narrow that veneer of food security and nutrition security has been.
Kitu ninachoona ni namna ambayo usalama wa chakula uko mdogo sana.
So within a few weeks, even in South Africa, where I'm based, we started to see real challenges emerging with access to food.
Hata ukiangalia hapa Afrika Kusini ninapoishi, tumeanza kuona changamoto kubwa inayotokana na chakula, na kitu kilichoonekana wazi ni kuwa upatikanaji wa chakula umeegemea sana kwenye ugawaji wa chakula kama mahindi na ngano kwa watu wenye mahitaji.
And what it has exposed is that the food system has really been directly focused upon the delivery of staples. So the delivery of maize, sorghum, wheat, to the detriment of providing a nutritious diet to So in the context of COVID-19, when people are finding their sources of income are reduced and their access to markets are reduced, what we're finding is that people are reducing their diet and therefore making them more vulnerable to malnutrition and, in fact, to COVID-19 itself.
Ukiangalia kwenye kipindi hichi cha COVID-19 ambacho watu wanajipata kuwa vyanzo vyao vya fedha vimepungua na uwezo wa masoko ni mdogo, tunaona watu wanabadilisha na kupunguza diet yao, na hii inafanya uwezekano wa kupata COVID-19 kuwa mkubwa na pia utapiamlo.
Utafiti mpya unaonyesha kwamba protini iliyopo kwenye viazi mbatata inaweza kuwa ni ya kiwango cha juu na inamsaidia mtu kupata misuli yenye afya. Utafiti uliofanywa na jarida la Nutrients huenda ukawa wa muhimu wakati huu ambapo kuna ongezeko kubwa la watu katika milo itokanayo na virutubisho vya mimea. Milo hii ina faida kubwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya ya mwili na uwezo wa kufanya mazoezi. Unapofikiria ubora wa protini, mara nyingi watu hutofautisha kati ya protini kutoka kwa wanyama na protini za mimea. Kwa mujibu wa tathmini ya mwaka 2019 katika jarida la Nutrients, wakati mlo unaotokana na mimea unaleta faida katika afya na mazingira, vyanzo vichache vya protini vilivyopo katika mimea vina faida kubwa ya amino acid itokanayo na vyanzo vya protini.
Unatazama Maisha na Afya kutoka mjini Washington DC. Na sasa tunaelekea nchini Tanzania ambapo habari kubwa ni kuhusiana na ufushaji wa nyungu. Kila kona, baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba utumiaji wa nyungu ndio tiba sahihi dhidi ya COVID-19. Mwandishi wetu Charles Kombe ametuandalia ripoti hii ambayo inasomwa hapa na Aida Isa.
Akiwa katika shamba lake nje ya Dar es Salaam, Mwajuma Saidi anakusanya pilipili na majani ya maembe na viungo vingine na kutayarisha kile anachoamini ni tiba ya COVID-19. Wajukuu zake wa kike wanatumia dawa hiyo ingawa sio wagonjwa.
Tumevukiza tu kwa kujihami. Tukavukiza siku 4, tumemaliza siku 4 tukaacha. Kachukua nini hii malimao, tangawizi, pilipili kichaa hiyo, kachukua kitunguu saumu na kitunguu maji, huwa tukasaga, tukaweka kwenye chupa, tukawa tunatumia asubuhi, saa 6 na jioni. Tumekunywa kwa siku 4 tukaacha.
Hakuna uthibitisho wowote kwamba dawa hiyo ya Mwajuma inasaidia chochote katika kupambana na virusi vya korona wala nyingine yoyote inayosifiwa. Vilevile kuna dawa ya mitishamba iitwayo Covidol ambayo haijafanyiwa vipimo.
Tokea tumeigundua imetumika na watu wachache, na katika hao waliotumia tumeona mafanikio kadhaa. Kwanza tumeona inashusha homa haraka, inapambana na matatizo ya mfumo wa kupumua na inazuia yasiendelee na inayadhibiti. Inapambana na mafua, inapambana na uchovu wa mwili ambao ni vitu vinavyojitokeza katika ugonjwa huu.
Viongozi wanasema kila dawa inayodaiwa kutibu korona lazima kwanza ifanyiwe majaribio ya kliniki kuhakikisha inafaa, kama anavyosema Yunus Mgaya, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Tiba.
Kwa sisi tunasubiri maagizo ya katibu mkuu au maelekezo ya katibu mkuu ili tuingize kwenye utafiti.
Mwajuma na wajukuu zake wa kike wanaendelea kufanya kila waliwezalo kujikinga na maambukizi ya korona, licha ya kutokuwa na uhakika kwamba dawa hiyo inafanya kazi.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba mtu mmoja kati ya wanne anataabika na afya ya akili. Kumbuka kwamba mwezi huu wa Mei ni mwezi wa kuhamasisha afya ya akili. Mwandishi wetu kutoka Mombasa, Amina Chombo, ametembelea katika moja ya hospitali na kuzungumza na wauguzi wa afya ambao walikuwa wakiwahudumia wagonjwa wa COVID-19 na kutaka kujua kile ambacho wanataabika nacho kuhusiana na msongo wa mawazo.
Dunia inapoadhimisha mwezi wa afya ya akili, wauguzi ni miongoni mwa wanaotatizwa na hali hii, hofu kwa familia zao. Katika vita hivi, wahudumu hao wanaishi na hofu pamoja na msongo wa mawazo unaotokana na kuwahudumia wagonjwa. Kwa kuwahudumia waathiriwa wengine wamejipata wameambukizwa korona. Hali hii inawatesa wahudumu wa afya wanaoumia kimya kimya. Immaculate Awino, mmojawapo wa afisa wa afya ya umma katika jimbo la Kwale, Kenya, alikuwa afisa wa kwanza kukutana na watu 36 waliowekwa karantini baada ya kutangamana na raia wa Kifaransa aliyepatikana ameambukizwa COVID-19. Japo ilikuwa jukumu lake, mawazo ya kuhudumia watu ambao walitangamana na mtu aliye na maambukizi yalimkosesha usingizi.
Kama public health officer ni kazi yangu, ni duty yangu nifanye, lakini iliniathiri kwamba nilikuwa sijui kama hizo siku 14 zitaisha kama mimi sijapata ugonjwa. Pili, niko na madada zangu naishi na wao kwangu nyumbani, wawili wadogo wangu. Wale ndo nilikuwa nawafikiria sana, manake nilikuwa nikitoka pale mimi mwenyewe sijui afya yangu ni vipi pale vile nimekuwa nimefanya mambo yote yale ambayo yanatakikana kujizuia kutopata, lakini je, nitatoka pale bila ama niko nayo?
Kadri siku zilivyosonga katika kituo hicho cha karantini, ndivyo wasiwasi na msongo wa mawazo ulivyomtawala. Muuguzi Triza Ireri, katibu wa chama cha kitaifa cha uuguzi Kenya, anasema korona ni ugonjwa mpya duniani ambao kila mtu anauogopa. Na ingawa Kenya haijaandikisha kifo cha mhudumu yeyote wa afya kutokana na korona, wengi wanakumbwa na msongo wa mawazo. Kuwasaidia wenzake, Triza anawapa ushauri wenzake wanaohitaji ushauri wa kisaikolojia.
Jambo la muhimu ni kujua kuna usaidizi, washauri wako. Unaweza kwenda kwa kituo cha afya au ukatumia ile namba ambayo imetolewa na serikali kupiga simu kupata usaidizi. Masuala ya akili ya afya yanaathiri kama ugonjwa mwingine wowote ambao unaonekana ama ambao tunaenda hospitali kufuata daktari ili tuweze kutibiwa. Kwa hivyo ujitokeze, zungumza na mshauri, zungumza na mtibabu wako wa afya ili uweze kupata usaidizi.
Hatua ya kuwatenga watu walioambukizwa COVID-19 inachangia msongo wa mawazo, moja ya matatizo ya afya ya akili. Hatua chache kutoka kituo cha ushauri twakutana na Chiti Mwachiti, mfanyikazi katika hoteli iliyotumika kama kituo cha karantini. Na ingawa vipimo viliashiria wako salama, wahusika wanakabiliwa na unyanyapaa.
Pia familia yangu ilikuwa imejaribu kutengwa. Nyumba si nyumba kubwa kama unavyoona. Nyumba yenyewe ni ya room 3. But hata hiyo next pia ni nyumba na landlord ni mmoja, but mtoto wangu alikuwa hawezi vuka kaenda next. Alikuwa ametengwa. So alikuwa tu ni mtu ndani ya nyumba. Ni mimi napiga simu najaribu kucancel majirani kwamba kuna hivi na hivi, kwa hivyo lakini hawakuwa na imani mpaka wiki ya kwanza ikaisha.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki kutoka hapa mjini Washington DC, naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakutakia siku njema popote pale unaponiangalia.